Uko poa?
Ni poa kabisa.
Yes, umekuja Kisarawe. Kitu gani ambacho umekiona cha utofauti mpaka sasa hivi?
Well, nakumbuka miaka ya nyuma nilikuja huku lakini sikujua kama ni Kisarawe, tulikuwa tuna cruise tu. Nakumbuka na marafiki zangu tumenyoosha, yani kuna mashamba mashamba nini tunaangalia nini tupate ujuzi. Tumefika hadi huku sikujua kama ni Kisarawe. Sasa nimekuja leo nikamwambia kaka niko nani? Like kama hapa napakumbuka hapa ndio Kisarawe ya nikaona pamebadilika sana.
Una kipi cha kumwongelea Jokate mpaka sasa hivi?
Mheshimiwa ni mfano wa kuigwa kwa mabinti, wanawake, vijana. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu kiukweli anafanya kazi sana. Anafanya kazi sana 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 na anajiamini. Nikimwangalia akiwa anatoa speech zake, the way anavyohamasisha, the way anavyoongea na vijana, the way anavyopigania wilaya yake Kisarawe, naona kabisa ni wakipatikana vijana wengi zaidi na wakapata nafasi kama hizi na wenye upeo mkubwa kama wa mheshimiwa, kiukweli nchi yetu itabadilika sana.
Mama Lishe Festival aliyoandaa Jokate Kisarawe inakufundisha nini kwenye maisha ya msichana?
Kwanza kitu cha kukusanisha wanawake wote hawa sehemu moja na kila mtu na ujuzi wake sio kitu kidogo. Inanionyesha jinsi gani mheshimiwa anathamini jinsia ya kike, anathamini na kutoa support kubwa sana kwa wanawake, kwa sababu huwezi jua watu ambao wamekuja na vitu vyao tofauti tofauti, ni wangapi wamepata deals, ni wangapi wameungishwa, ni wangapi wamejiongezea kipato, I mean, kwa siku ya leo. So ni kitu kikubwa, inanipa picture ambayo ninaweza nikaitengeneza kwa baadaye kwa njia tofauti, nikafanya kitu ambacho amekifanya mheshimiwa.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu kama Mama Lishe, ukatengeneza mgahawa, ukatengeneza kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wanawake.
No, inaweza isiwe mama lishe au inaweza ikawa vipi, lakini kikubwa ni ile ingie ndani ya kusupport wanawake. Umeelewa? So inanipa picture mimi baadaye kufikiria kitu gani extra au kitu gani ambacho naweza nikakifanya kama alivyofanya mheshimiwa.
Yes, wewe kwenye festival zako nyingi sana umekuwa ukibezi sana wasanii wa kike. Unaamini nini sana kwenye upande wa wasanii wa kike?
Naamini juhudi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaongea like sisi tuna, oh my god, sisi tuna kuwa hatupeani support au sijui hatu nini, wanakuwa wanaongea sana, lakini ninavyokuwa nafanya hivyo naonyesha kwamba tuko pamoja, hata kama hatufanyi collab au labda hatuonekani tukiwa close sana, sisi tunakuwa labda tuko close na wasanii wa kiume sana, sio kama hatupendani, hapana, tunasapotiana. Yeah.
Yes, tumeona Nandy pia ana endorsement nyingi, tumeona Azania, tumeona na makampuni yanazidi kuongeza. Unahisi brand yako inazidi kukua ndo hao watu wanakuona au kitu gani ambacho unakihisi kwenye hizo endorsement?
Mambo ya endorsement ni zaidi ya kukua au ni zaidi ya brand. Wanaangalia vitu vingi, leo unajiengage na society yako, vitu vingi sana. Naamini nidhamu, vitu vingi, kwa sababu naamini labda kwenye nchi tofauti tofauti kuna watu ni wakubwa sana na wana uwezo mkubwa sana na labda bado hawana endorsement, lakini endorsement makampuni makubwa huwa wanaangalia vitu vingi sana, sio ukubwa tu. Yeah.
Yes, na nusu nyimbo yako umekuwa ukitustua stua hapa. Naona na nusu caption na nusu na nusu na nusu. Tutegemee nyimbo mpya kutoka kwa nani mpaka sasa?
Yaani hapa na download ndo napandisha.
Ndio unapandisha hapo. Okay. Unafanya mwenyewe kila kitu?
Napandisha Instagram.
Okay.
Napandisha Instagram sasa hivi, lakini YouTube ishawekwa, iko private, itaachiliwa baada ya muda mfupi hapa.
Okay. Ni nyimbo ya aina gani? Umefanya Bongo, umefanya Kenya au wapi?
Imefanyika Tanzania, producer ni Yogo. Lakini video imefanyika Kenya.
Kenya. Mwaka mmoja sasa Nandy bila Ruge kwenye muziki wako, kitu gani ambacho umejifunza mpaka sasa hivi?
Uvumilivu, kwenda step by step, heshima. Yeah.
Chanzige. 1998 mpaka 99. Sababu 98 darasa la 6 ndo nimehamia hapa.
Na 99 darasa 7 nikamaliza hapo.
Jokate.
Kabisa kabisa. Alafu nilikuwa naona kama kitu ambacho ni ndoto yani, kwa sababu sikuwahi kutegemea kwamba ipo siku nitarudi. Si unajua uko unasoma. Wewe hujaona wanafunzi hapa?
Umeona?
Mimi nilikuwa kama wale.
Tumeona wengi wanarudi katika shule ambazo wamesomea, alafu wanazifanyia kitu fulani kwa namna moja ama nyingine, aidha labda kupaka rangi majengo na vitu kama hivyo. Una mpango gani kuhusu hiyo?
Kiukweli ni kitu ambacho sijawahi kufanya, lakini ni kitu ambacho nilishawahi kuwaza. Ila sikutaka kufanya kwa sababu mbona fulani kapaka rangi shule yake na mimi nikafanya. No, kwa hiyo najipanga lakini nitakuja kufanya.
Okay, moment gani ambayo unaikumbuka sana?
Huu uwanja ukifika asubuhi kama umechelewa namba, kwa sababu shule za huku lazima uwahi namba, unajua. Sasa mimi kwetu ni pale. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia nakuja nachukua namba alafu narudi nyumbani. Nalala kidogo alafu narudi. Sasa nikija kurudi unamkuta mwalimu kasimama pale ni bakora.
Okay, miaka mwaka 2020 festival Mama Rishe. Anti uko hapa. Kitu gani cha kumzungumzia Mheshimiwa Jokate?
Mi kwanza niseme tu Jokate ni wenyewe wazungu wanakuambia, yani ni amezaliwa akiwa na kipaji. Amezaliwa akiwa na kitu ndani yake. Kwa sababu ukiangalia umri wake na vitu anavyofanya ni vitu viwili tofauti. Tumeona wasichana wengi sana wakiwepo mjini lakini hawafanyi vitu ambavyo vinafanywa na Jokate. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu wa tofauti. So mimi nifafanue hivyo tu, ni mdada kupata kila sehemu ya akili ya maisha.
Tarehe 14 ilikuwa siku ya wapendanao, lakini 13 ulitumiwa kumuishi Kuki na ukasema kwamba kesho yake ni mambo ya kuendelea kukanyagana, si kudanganyana vitu kama hivyo. Kwa nini tukumuona Mose kipindi chote cha Valentine season?
Nilimposti Moze akiwa na Kuki, ila my true love namba 1 niliiweka kwa Kuki, which is ndo kitu ambacho naamini. Yaani yule hawezi kunidanganya ujue. Hawezi kunidanganya Kuki hata siku moja. Yaani akiongea atakuwa anaongea kutoka moyoni.
So hii inamaanisha kwamba umwamini Mose kwa namna moja ama nyingine?
Namwamini, lakini Moze ni mwanaume kama wanaume wengine. Hata babangu pia alikuwa mwanaume. Of course Moze ni mwanaume na nusu, lakini katika udanganyifu naye ni kama wanaume wengine. Mwanaume aliyeamini bwana. Ila Kuki na mlia yamini.
Trust yako kwa Mose ilikufa kipindi gani? Yaani uaminifu ulipungua sana kipindi gani? Naamini ulikuwa na uaminifu kwake 100%. Kuna kipindi ambacho uaminifu wako ulipungua kwake?
Ya, mpaka ikifika hatua labda mlikuwa tofauti katika mahusiano, kuachana, ina maana kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo. So that time ndio kipindi ambacho kidogo
Lakini uliwahi kumsifu kwamba kipindi chote ambacho mliachana hakuwahi kuposti hata kamkono na ukasema kwamba yeah, una mwanaume sahihi. Hii unaizungumziaje pia?
huo sio uaminifu, hiyo heshima. Tofautisha uaminifu na heshima. Ananiheshimu, anafanya ila ana heshima. That's it. Kwa bwanangu ana heshima. Kujua kuhusu uaminifu wake.
Mtoto amekuwa jamani, kuna utaratibu wote wa labda ndoa kabla ya swala lingine la kupata?